La Rorya Lameck Ailo na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi wilayani Rorya mkoani Mara Charles Ochele amesema hakuna mtu wa kuwazuia kutoa msaada kwani Rorya itajengwa na wanarorya. Viongozi hao wastaafu wameyasema hayo Aprili 14 mwaka 2024 wakati walipozindua madarasa mawili na choo cha walimu katika shule ya msingi Masala kijiji cha Landa kata ya Kigunga. Madarasa hayo yamejengwa kwa nguvu ya wananchi na kukomea usawa wa madirisha, na kisha Gilbert Nyamitahi mwenye ulemavu wa viungo na mbunge mstaafu Ailo kuendeleza ujenzi wa madarasa hayo na kuyakamilisha pamoja na kujenga choo cha walimu chenye matundu 4 huku akitoa madawati 30. Mwenyekiti huyo mstaafu wa CCM Charles Ochele amesema kuwa hataogopa kutoa msaada kwani miradi yake mingi ipo wilayani humo ambapo mapato yanayopatikana ni kutoka kwa wananchi, hivyo ni lazima achangie maendeleo Rorya.
Kwa hiyo mimi nitaka niwaombe, ikifika tena mmekwama kwenye sekondari, msisite kuniita. Ndugu yangu, hii ulichofanya hapa, mimi nilianzisha Rose madarasa matatu na kukabidhi yamekamilika, na Lameck alikuja akachukua moja na akakabidhi imekamilika. Kwa hiyo sisi hatutaogopa kusaidia watu wa Masala. Na mimi bado nafarijika Rorya kwa sababu miradi yangu mikubwa iko ndani ya Rorya. Yaani asilimia kubwa, maendeleo yangu makubwa, mapato yangu makubwa inatokana na nyie. Kwa hiyo na nyie mkiniita, ukienda kunywa mafuta pale, ujue tayari umeniinua uchumi. Kwa hiyo na mimi mkiwa mna ujenzi, nitakuja kuwatoa ile mliopeleka pale, lazima irudi kwa njia hii. Sasa wewe ukinipiga marufuku, unataka nipeleke Usukumani ndio furahi? Si nirudishe huku huku.
Ochele amesema kuwa ni wachache wenye moyo wa kutoa japo walio na fedha ni wengi, huku akichangia shilingi 800,000 kwa ajili ya ukarabati wa shule ya msingi Masala na shilingi milioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Masala.
Lakini mimi ulivyonialika siwezi kujifikiria kutoa. Nataka nikuhakikishie kuanzia leo nitachangia hapa 800,000 yangu cash. Lakini pia kuanzia leo kwenye ile sekondari pia nitachangia milioni 1 cash. Nataka niwahakikishie kwamba tutasaidiana kushiriki kwenye maendeleo. Mimi nimeona mwenyekiti wa CCM anahangaika eti marufuku kwenda kuchangia. Unahangaika na kuchangia ni Rorya tutajenga sisi wenyewe. Wewe ukijipima una uwezo wa kuchangia. Ukisikia Ochele ametoa milioni 1, wewe nenda katoe 10, ndio wananchi watakufurahi. Lakini uking'ang'ana eti marufuku marufuku, onyo. Tumeanza kujenga sekondari za Rorya sisi wenyewe. Nataka niwahakikishie, kuna siku moja tulienda kuzika kwao na Nyerere. Sekondari ilianzishwa pale. Ile sekondari zinaendelea. Hivyo ndivyo tunataka, tutaki onyo. Wana Rorya sisi tumezoea kusaidiana kwenye maisha ya shida na raha. Basi.
Mbunge mstaafu Lameck Ailo maarufu kama Lakailo ameshangazwa na wanaopinga msaada na kusema kuwa wabunge waliopita hawakuzuia watu kutoa msaada na kwamba wanaokataa msaada wana ushamba wa uongozi.
Mheshimiwa Oyombe akiwa mbunge, mimi nilikuwa kijana mdogo chini ya miaka 20. Lakini nilianza pale nikiwa nyumbani, nilikuwa na ligi ilikuwa inaitwa Okambo Cup. Mlisikia Okambo? Lakini Mheshimiwa Oyombe hakuja kuzuia Okambo Cup. Sarungi amekuwa mbunge hapa. Ndio ligi zikakawa nyingi kweli, kuna Bosco Cup, kuna Lakairo Cup, kuna Wembe Cup, sikusi kuna nani Cup, Diwani Cup, mwenyekiti wa kijiji Cup, kila mtu na cup yake. Nasema uongo? Hakuna aliyezuia. Mimi nilikuwa mbunge miaka 10. Nilikuwa natoa ratiba yangu, mimi nakwenda kwa wana Rorya kwenye grupu zetu. Na kwenda Rorya. Hivi nikileta madawati hapa wananchi kwa kabidhi mtayaacha?
Amesema kuwa kiongozi mzuri ni yule anayeona mtu analeta msaada na kumuunga mkono, na kwamba kutoa msaada kwa wananchi ni kujenga serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Huyu analeta sementi, huyu analeta madawati, huyu analeta mabati.
Hao wote wanakuja kwenye utawala wako, wanaijenga serikali ya Chama cha Mapinduzi. Huyo mtu hana serikali, anamsaidia Mama Samia kufanya kazi. Leo nilikuwa kwenye mtandao, kuna bwana mmoja kule Moshi amepeleka madawati 50. Wananchi wanapokea kwa shangwe, wala hajapita hata siku kwa DC, sijui kwa nani, yuko kule amepeleka kwao. Ametoka Dar es Salaam, ameona kuna upungufu wa madawati, kapeleka madawati kwao.
Lakailo amechangia shilingi milioni 1 kwa ajili ya ukarabati wa shule ya msingi Masala na shilingi milioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Masala na kuahidi kuendelea kushirikiana na wananchi hao pindi watakapohitaji msaada.
Kwa hiyo mmeamua nyinyi msikwame, fungeni mikanda, nyanyweni maboma, tunakuja. Leo hii na mimi kwenye sekondari nitawachia milioni 1, nitawachia kwenye shule yangu hii ya Oyombe, Sarungi, Marando na AIRO pia naacha milioni 1.
Gilbert Nyamitahi mwenye ulemavu wa viungo, mkazi wa jiji la Dar es Salaam, mzaliwa wa kitongoji cha Masala wilayani Rorya, amesema kwamba siasa imepamba moto na inaleta changamoto ya maendeleo katika wilaya ya Rorya.
Siasa kwa sasa imekuwa imepamba moto, na sio tu imepamba moto, inaleta changamoto za maendeleo katika wilaya yetu ya Rorya. Hilo liko wazi na halipingiki. Najua wengine wanakatishwa tamaa ya kufanya maendeleo kwa sababu za kisiasa. Ukionekana upo na mtu fulani, ukifanya kitu fulani, watakuuliza kwa nini.
Amewasihi viongozi kuwa makini linapokuja swala la siasa lisiathiri maendeleo, huku akiwataka kutoogopa kusema ukweli na kutetea jambo ambalo ni sahihi.
Kwa viongozi wetu wa chama ni wasihi sana, viongozi wa ngazi ya kijiji, hasa Masara kama ni kitongoji, inapokuja swala la siasa kuweni makini.
Na kwa upande wake mwenyekiti wa kijiji cha Landa Joseph Isaya amemshukuru Gilbert kwa kuwaondolea wananchi mzigo wa michango na kujenga madarasa na kusema kuwa wapo watu wengi wenye uwezo lakini hawajasaidia, huku akimshukuru Lakailo na Ochele kwa kuchangia kiasi cha fedha kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa shule.
Gilbert hoi. Asante sana Gilbert, umetufanyia jambo kubwa, umetutua mzigo mzito sisi wazazi. Mzigo huu bila wewe kwa kweli usingefika. Kwa hiyo nakushukuru sana, pamoja na shukrani zote ambazo umeshapewa hapa, basi mimi nasema Mungu aweze kukuinua, Mungu aweze kukutunza, uweze kuzidi kusaidia sana sana sana, kwa sababu una moyo wa kusaidia. Wengi wanayo, lakini kutoa ni wachache, na kati ya wachache hao Gilbert yumo. Asante sana, asante sana ndugu Ochele, ndugu Lameck Airo, asanteni sana.
Nikiripoti kutoka wilayani Rorya mkoani Mara, mimi ni Evelyn John wa Dima TV.